Nakwambia kuna watu nguo haziwatoshi tena, zinawabana. Ukimwambia lete, yeye pia hajui alikuwa aifanye nini, na sio kwa kuwa hataki kuitoa, haijampitikia kwamba leo naweza peleka msikitini akapewa mwenzangu. Kuna dada anakanga kabati milango miwili, anaweza chukua gora mbili alete msikitini. Sasa watu 20 wakileta gora mbili mbili, ni gora ngapi? Zitafaa watu wangapi katika hizo 500 zako mraba ambao hawana leso? Shuka, kuna nyanya moja hana mtu hapa mtaani, analalia shuka karibu miezi 6 halijafuliwa, ni kwa sababu akifua hajui atalalia nini. Ni wangapi wana mashuka hata hawayatandiki tena? Hata kana kwako ina kiraka hii, huyu yake hata hujui kama ni kitambara gani tena. Kutandika kwake mpaka pia abamize ile palipopasuka apatandike vizuri, hajui hata kushona. Sasa hilo lako la kiraka linaweza mfaa huyu, anaona kama jipya kwake, lakini fikra hii haijajengwa kwenye vichwa vya watu kwamba no, kile chako anakiona kibaya kwa huyu ni kipya basi. Kile chako anakiona second hand, nguo ishatumika, huyu ndio hata afadhali kwake, kwa sababu huyu hata kushona hawezi, anaipiga mafundo kwa vile ilivyokatika. Anakuja msikiti na swali, lakini Mungu hakumjalia kuwa anaweza kuomba, huyu hawezi. Na sasa nyinyi, Mungu analeta ujumbe kwenu, mwangalie huyu, hamumuoni nyote msikitini, kanisani.